Jiandaa kuimba na kupiga vyombo, niombe wao wanapanda. Tutakuwa sasa tunaruhusu ule msafara wa kuondoka kuelekea kwenye eneo la kupigia picha. Tunaweza tukaendelea kumshukuru Mungu na kupiga makofi mazuri mpaka viongozi wetu wanapotoka. Wa.
Asante sana. Tunapita hapa, tunapitia hapa, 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 hapa. Tumia mlango wa kushoto.
Niombe wanaofuata tuingie. Simama kwa laini mbili pale. Sogea mpaka mwanzo kabisa. Mpaka mwanzoni. Sogea baba. Sogea kabisa. Chini kabisa. Shuka chini. Mama tusogee mpaka chini. Chini kabisa baba. Kama hautajali ondoa begi kwa Suleiman, huyo hapo hapo asogee pembeni. Amalize. Huyo atoke. Haya, tuangalie baada ya picha ya mwisho ya maaskofu wakuu tunawaleta. Niombe wenye viti sasa. Asante sana. Wenye viti wa mikoa.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, baada ya Waziri Mkuu ambaye amekuwa ni mgeni rasmi katika mkutano wa makanisa ya Kipentekoste ya CPCT, na baada ya kukamilisha kwa zoezi la upigaji wa picha, sasa anaondoka katika eneo hili la ukumbi wa CBC Dodoma kuendelea na majukumu. Hii ni NYTV, mtazamaji wetu ambaye inakupa hii ripoti kupitia.
Chaneli yetu pendwa ya NYTV. Na mtazamaji wetu wa NYTV, hao ni baadhi ya wachungaji na maaskofu wa CPCT ambao wamejipanga na wakimpungia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim akiondoka katika eneo hili la ukumbi wa CBC jijini Dodoma. Hii ni NYTV mtazamaji wetu ambaye inakuhabarisha kutoka katika viunga hivi vya Miyuji jijini Dodoma. Mkuu na mwenyekiti wa makanisa ya CPCT akisalimiana na baadhi ya viongozi ambao wamekuwepo katika mkutano huu wa semina maalum ambayo imefanyika katika ukumbi huu wa CBC Dodoma. Hii ni NYTV mtazamaji wetu ambaye inakuhabarisha matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika ukumbi wa CBC Dodoma.
Viwanja hivi vya hapa CBC katika chuo hiki cha Biblia hapa katika jiji la Dodoma, na hivi ana
Ndugu waandishi wa habari, kwanza ni washukuru sana ninyi nyote kwa kuja hapa Dodoma kushiriki katika kuhabarisha umma na wa CPCT wote Tanzania kuhusu Leadership Summit ya mkutano mkuu wa CPCT ambao tumefanya hapa Dodoma kuanzia tarehe 17 na leo tarehe 19 mwezi huu Julai tunahitimisha. Katika mkutano huu tumekuwa na baraza la maaskofu wote wa CPCT ambapo baraza hili la maaskofu ndio halmashauri kuu ya CPCT, lakini pia tumekuwa na mkutano mkuu wa CPCT, na katika mkutano huu mkuu wa CPCT wajumbe kutoka mkoa na taifa wamehudhuria, na kisha tumekuwa na semina kabambe ya uwezeshaji ya viongozi wa ngazi ya wilaya, mkoa na ngazi ya taifa ya CPCT. Na katika ujumla wake kuna mambo muhimu sana ambayo yamefanywa na baraza hili. Jambo la kwanza kubwa sana ni kwamba baraza hili mwaka huu limepokea wanachama wapya 42. Haya ni madhehebu mapya ambayo yamejiunga na Baraza Kuu la Wapentekoste wote hapa Tanzania. Kwa hiyo inafanya sasa madhehebu wanachama wa baraza kuhama kutoka kuwa 128 na kuwa jumla madhehebu wanachama 70. Haya ni mafanikio makubwa sana, kwa sababu mwaka jana tulipokea wanachama wapya 13. Mwaka huu tumepokea wanachama wapya 42. Kwa hiyo kwa miaka hii miwili tu unaweza ukaona tuna wanachama wapya karibu zaidi ya 50 na sasa haya ni mafanikio makubwa sana, na tunamtukuza Mungu sana sana kwa uamuzi wa busara ambao madhehebu mengi ya Kipentekoste hapa nchini yameamua kutojitenga na kubaki peke yao na kujiunga na baraza. Na ule usemi wa wazee wetu, umoja ni nguvu, una maana kubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo pia limefanyika katika baraza hili ni kupokea ugeni wa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Ruangwa. Jambo hili kwa baraza la CPCT ni kubwa sana, kwa sababu tangu baraza limeanza kwa miaka 31 mfululizo hatujawahi kupata kiongozi wa kada ya waziri mkuu kutembelea baraza. Kwa hiyo Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa amefanya historia kwa CPCT kuwa waziri mkuu wa kwanza kutembelea baraza la makanisa Kipentekoste. Jambo hili limewatia moyo sana maaskofu na wajumbe wote wa baraza hili. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wake kwa baraza. Lakini pia jambo kubwa jingine muhimu sana la tatu ambalo limefanyika katika baraza hili ni kuwa na semina ya uongozi ya viongozi ya muda wa siku 3, na walimu ambao tumewapata, ndugu Augustine Mendoza kutoka Pentecostal World Fellowship na Oral Roberts University amekuwa baraka sana. Baba Askofu Charles Mulema, Dr. Charles Mulema kutoka Gospel Assembly kule Kenya amekuwa baraka sana. Ndugu yetu Johannes Amriza kutoka mwinjilisti kutoka SOS naye amekuwa baraka sana. Kwa hiyo masomo yaliyofundishwa kuhusu urithishaji wa imani ya Kipentekoste kwa kizazi kipya au kizazi kipya na Pentecost, namna gani kizazi kipya tunaweza kukiwezesha kuchukua mwenge huu wa Pentekoste na kuukimbiza Tanzania na dunia nzima. Lakini pia somo la uadilifu, uaminifu, integrity, maisha yaliyonyoka ni jambo ambalo limeleta mguso mkubwa sana, na somo ambalo limefundishwa na mchungaji Johannes Mwinjilisti kuhusu Tanzania kwa Yesu, kwamba ni mbinu gani tuzitumie ili kuwafanya Waliopotea wamjue Mungu na kumrudia Mungu. Hilo nalo limekuwa ni somo la baraka sana sana. Kwa tunamshukuru Mungu kwa mafunzo kabambe, lakini somo la utumishi unaofanikiwa au uongozi unaofanikiwa au aina ya utumishi ambao unatumiwa na Mungu limekuwa somo la baraka sana. Na somo la tano ambalo linahusu ijue dira ya maendeleo ya CPCT ambalo limefundishwa na Dr. Kisanta limekuwa somo la baraka sana, kwa sababu CPCT sasa ina dira yake ya maendeleo ya miaka 10. Kwa tunamshukuru Mungu kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata. Na sisi kama CPCT tuko hapa Tanzania, maono yetu kwanza ni kutimiza agizo kuu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hili ndilo ndio maono yetu ya kuwepo hapa nchini. Lakini pili, tuko hapa kwa sababu ya kulinda umoja, amini imani ya Kipentekoste, kulinda imani ya Kipentekoste. Na katika kutekeleza hili, ndugu watangazaji, mmeona kwamba Baraza la Makanisa ya Kipentekoste limetoa tamko dhidi ya visaidizi vya imani au visaidizi vya upako. Naamini mmepata lile tamko lililotolewa na Baraza la Makanisa ya Kipentekoste, na ninyi kama waandishi wa habari mtauhabarisha umma kuhusu tamko hili la CPCT ambalo limepitiwa na maaskofu wote na limepitiwa na mkutano mkuu wote na kutamkwa leo katika ibada hii maalum. Lakini pia kazi nyingine ambayo Upentekosto upo, maono yetu sisi ni kulinda umoja, upendano na mshikamano baina ya Wapentekoste, kudumisha umoja, upendano na mshikamano baina ya Wapentekoste. Biblia inasema ni vizuri tena inapendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, maana hapo ndipo Mungu anaamuru nini? Baraka, naam, hata uzima wa milele. Kwa hiyo maono yetu sisi ni kudumisha umoja, na katika umoja na palipo na umoja Mungu anaamuru baraka. Tunamshukuru Mungu sana kwa haya yote ambayo Mungu ametenda katika Leadership Summit hii ya mwaka huu 2024. Mungu atukuzwe, Mungu asifiwe na Mungu ainuliwe sana. Amen.